Sekege Mwekasu Jeune, mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Bankers Association, ambayo ndio waandaaji wa TBA Footy Tournament. Na hii ni season ya pili, tulianza rasmi mwaka jana, kwa hiyo sasa hivi ni mwaka wa pili, lakini tulianza mwaka juzi actually na timu za masinia, ila wakaona kwamba hiki kitu kinafaa zaidi kutuleta pamoja. Kwa hiyo mwaka jana tukaanza full tournament na huu ni mwaka wa pili, na season 2 tunaona kwa kweli mwitikio ni mkubwa sana. Yaani jumla tumepata timu 26 na hao ni walioregister ndani ya muda. Kuna waliotamani kujiunga lakini tukasema hapana, rules zimekuwa set. Kwa hiyo naamini kwamba benki nyingi walitamani kuingia. Kwa hiyo tulikuwa na timu 26 na tulianza mashindano yetu tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa hiyo leo sasa tumefika finals na tumeshaona saizi mpambano wa mshindi wa tatu kati ya Mwanga Hakika na Amana Bank. Na timu zinaendelea kumenyana hapo uwanjani, lakini katika fainali sasa timu ambazo zimeingia ni mbili ambazo ni DTB pamoja na Exim Bank. Na kama mlivyoona shangwe lao ni la si la kitoto anasema, yani wamekuja na shangwe la kibabe, na hiyo inaonyesha kwamba timu zimejiandaa. Na kwetu sisi TBA ni faraja kwamba wameona umuhimu wa kuwa pamoja, wameona umuhimu wa mashindano na wameweka effort zao zote. Nimefurahi, nimeona ma CEO wa hizo benki wamekuja kucheer up wachezaji wao, wafanyakazi wao. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kama TBA, yani kwa hii season 2 tumetimiza lengo ambalo tulitamani kulifikia la kuwaleta mabenki pamoja. Wenyewe mmeona hapa uwanja ulivyojaa leo, na wengine sio waliokuwa na timu zao leo, ni wale ambao walipita, lakini taarifa imezunguka kwenye industry nzima. Kwa hiyo wamekuja kushangilia mashindano ambayo ni ya kwao wenyewe. Tunawashukuru masponsa wetu ambao kwa kweli bila wao tusingekuwa na jeuri ya kuwa hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaamini mwaka kesho tena tutaendelea kuwa nao na tunategemea masponsa wengi zaidi katika ku make sure kwamba tunaboresha zaidi ya tulivyofanya leo. Lakini pia mbali na football, leo katika finals tulikuwa na michezo mingine ya danadana, kushindana kufunga goli, gombania goli tunaita, lakini kulikuwa na michezo ya rede, kukimbia na ndimu. Tulitamani pia kuwa na kukimbiza kuku, lakini bahati mbaya kuku wa kienyeji hawezi kucheza kwenye majani ya carpet, kwa hiyo tumeshindwa kuwaleta. Ili jambo ni letu na naamini sasa mtaweka kalenda zenu tarehe 1 mwezi wa 7 TBA Foot Tournament zinaanza.
Kwa jina naitwa Simon Damas Ruoga, mimi ni Head of Human Resources katika benki kubwa nchini, benki ya Diamond Trust Bank. Tunafurahi kushiriki mashindano haya ya TBA Footy Tournament na sisi ni mabingwa watetezi, tumekuja hapa kutetea ubingwa wetu. Mashindano haya ni mashindano muhimu sana sana katika sekta za benki. Tunashukuru sana TBA kwa kuandaa mashindano haya kwa sababu inawawezesha mabenki mbalimbali kuwa promote na kuwawezesha staff wao kutoka nje na kushiriki mashindano haya. Mashindano haya yanajenga afya, yanasaidia vijana wengi katika sekta za benki kunetwork na kuleta umoja kati ya mabenki mbalimbali.
Kwa jina naitwa Ali Mohamed Dilunga, mfanyakazi wa DTB. Kwanza naweza kumshukuru Mungu kwa kumaliza mchezo salama, hakuna mtu aliumia. Pili, mchezo umekuwa mgumu kwa sababu hawa wajua ni wapinzani wetu. Mwaka 2017 tulicheza nao fainali taifa na tuna nao hivyo hivyo penalti. Kwa hiyo mechi kidogo tunajuana, mechi lazima iwe ngumu. Yaani wapinzani wetu wa muda mrefu almost miaka 7 nyuma iliyopita. Kwa hiyo nao wamejiandaa vizuri na wachezaji wazuri na sisi wachezaji wazuri. Ndio maana mchezo kidogo umekuwa mgumu. Tunaomba mashindano yaendelee kwa sababu kama hivi tunakutanisha ndugu, tunazidi kujuana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kikubwa naomba mashindano yazidi kuendelea na yazidi kuboresha zaidi na hivi vinavyoendelea hapa.
Naitwa Frank Rwemamu, ni mfanyakazi wa Exim Bank na mcheza captain wa Exim Bank. Kiukweli ni kumshukuru Mungu kwa kumaliza salama, wote tumetoka salama, na kama tunavyojua haya ni mashindano kwa ajili ya kudumisha mahusiano na connection na kubadilisha mawazo kati yetu bankers. Kwa hiyo yote matokeo yaliyotokea tunakubali na tunarudi maofisini na tunaendelea kufurahi na kazi pamoja tukiwa tunaendelea kujumuika kwa pamoja. Mchezo ulikuwa mzuri, tulikubali kwamba tunapaswa kucheza kwa nguvu ili kuweza kuwa contain wapinzani wetu, na Mungu alisaidia tukaweza kufanikisha hilo kwa asilimia kubwa. Bahati mbaya Kama mnavyojua penati ni kitu cha bahati, hatukuwa na bahati ya kuweza kupata penati hata moja. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Next time basi mambo yatakuwa vizuri zaidi. Kipekee ni washukuru sana viongozi wa Exim Bank kwa kuweza kufanikisha safari yetu toka mwanzo mpaka hapa tulipo. Kwa niaba ya timu kwa kweli tunawashukuru sana, wamefanya yote ambayo yanatakiwa kufanywa na mpaka hapa tulipo kwa kweli ni kwa uwezo wao na kwa yote ambayo wameweza kutufanyia.